Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnajua leo ni siku yetu ya sherehe,
You know, today is our celebration.
siku ambayo tulipata wokovu,
It's the day that we got salvation.
siku ambayo kanisa ilizaliwa,
It's the day that the church was born.
siku ambayo tulitoka kwenye mauti tukaingia uzimani.
It's the day that we left death and we went to life.
Alafu si siku hiyo ni kubwa sana?
And that truly, that day is a big day.
Mnaelewa gisi nasema?
Do you understand what I mean?
Je, siku hiyo ni kubwa?
Is that day a big day to us?
Hata mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema siku kuu, siku kuu nilipookoka.
And the singer said, "Celebration, celebration, the day I got salvation."
Haleluya!
Amen.
Namshukuru Mungu kuwa mbele zenu mara tena.
I thank the Lord to be before you again.
Wiki jana nilikuwa hapa,
Last time I was here,
leo tena niko hapa.
and today I'm also here.
Si kwa sababu ni mimi najua au ni mapendeleo gani,
It's not that I know or maybe there is favorism,
lakini ni mapenzi ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu.
but it's the will of God through the servants of God.
Na Mungu, mimi tu ni chombo,
And to me, I'm just a vessel.
ni safuria tu ya kubeba mai,
I'm just like a pot carrying water.
kisha kufikisha mai,
And after reaching the water to place, and they take the pot back where it belongs in the kitchen.
chungu wanairudisha kule kumafika. Na mie ni chombo tu natumiwa,
And I'm also just a vessel being used.
lakini mwenye neno
And by the owner of the word is God.
ni Mungu, na ndiyo maana unapasha kumwangalia,
And that's why you have to focus on him.
na ujumbe ni wake.
And his message is his.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
For that reason, I thank the Lord
kwa kuwa hapa tena.
to be here again.
Pia nawashukuru ninyi nyote kwa sababu Mungu amewawezesha ili na ninyi muwe hapa.
And I also thank all of you because God has made it possible for you also to be here.
Pia tunashukuru kwa vipindi vyote ambavyo vimepita.
And we also thank for all the service of the program that passed.
Tayari tumekwisha kubarikiwa kwa nyimbo, kwa maombi.
Truly, we've been blessed through songs, through prayer.
Bwana apewe sifa.
May the glory be to him.
Muda huu ninapenda tuongee neno jioni hii,
And this time, I want us to talk about a word this afternoon.
neno ambayo ina kichwa ya ambayo nimesema kujisifia kwa msalaba wa Kristo.
And the theme says to be
Kujisifia. Kujisifia.
boastful through the cross of Jesus.
Amena.
Amen.
Kujisifia kwa msalaba wa Kristo.
To be boastful through the cross of Jesus Christ.
Neno hiyo tutaikuta katika kitabu cha Wagalatia
And that word, we're going to get it into the book of Galatians
6 na mstari wa 14.
6:14.
Pia tutakwenda kusoma katika kitabu cha Tito
And also, and we're also going to read in the book of Titus 2,
2 11 na mstari wa 12.
11 all the way to 12.
Karibu sana, aliye tayari anaweza kutusomea.
If anybody is ready, who can read for us.
Nasoma kitabu cha Wagalatia 6:14.
Amen.
Lakini mimi la hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Amen.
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 Nani alipata kitabu cha Tito?
Tunasoma Tito 2:11, inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. 12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyu ni Paulo alisema.
And this is Paul was talking.
Anasema yeye hapende kujivunia kitu chochote kile
And he's saying he doesn't want to boast in anything else.
isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo.
Only through the cross of Jesus Christ.
Maana yake pale anamaanisha ya kwamba
The meaning there is, he means this,
tamani au fahari,
knowledge.
Sijui kama ni
Value. Amen.
Thamani au fahari
Value
haiko kwa kila kitu kingine
is not in anything else.
isipokuwa tu kwa kile Yesu Kristo alichofanya.
It's only in what Jesus did.
Na kitu gani Yesu Kristo alifanya?
And what did Jesus do?
Ni wokovu.
It's salvation.
Thamani yake, valeur,
The value of it, the value,
haone valeur ingine.
he doesn't see any other value.
Mara nyingi sisi tunakuwaka tunajisikia kwa mambo mbalimbali.
And most of the time we boast in so many things.
Unaweza kujisikia kwa sababu wewe una pesa.
You can feel yourself because you have money.
Unaweza kujisifia kwa sababu wewe una familia kubwa.
You can praise yourself because you have a big family.
Unaweza kujivunia kwa sababu wewe una gari nzuri ya fahari.
You can boast yourself because you have a good car.
Lakini Paulo anasema hivyo vyote hakuna thamani ingine, hakuna fahari ingine bila Yesu Kristo.
But Paul is saying that all these things, that there's no value, there's no other value through only Jesus Christ.
Yesu Kristo ndiye anayejivunia.
He only praised himself through Jesus Christ.
Kwa msemo mwingine, mambo ya dunia
In another word, that the things of the world,
hayawezi kumtawala tena.
it cannot overcome him anymore.
Mambo ya dunia hayawezi kumhangaisha pia,
The things of the world, it cannot bother him anymore.
na yeye pia hawezi kuhangaika na mambo ya dunia, kwa sababu mambo ya dunia ni mambo ya muda kitambo.
And also himself, he cannot bother for the things of the world. Because the things of the world is only for a short time.
Haya yote munayoyaona
That everything that you see now, it will pass.
yatapita, yatapita kama kivuli.
It will pass like a shadow.
Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Ndiyo maana Paulo anasema maisha yake yote yamebadilika sasa.
And that's how Paul is saying that all his life that he has changed now.
Anaye ndani ya maisha yake anamuona ni Yesu Kristo.
Who he sees in his life is Jesus Christ.
Fahari yake yote
His value, all his value
ni Yesu Kristo, kwa sababu alijua kile Yesu Kristo alichokifanya.
is Jesus Christ. Because he knew what Jesus did.
Hii wiki
This week,
inaitwa ni wiki ya mateso kubwa.
it's called a week of big suffering.
Wiki siku 6 mbele ya Yesu kusulubiwa.
It was 6 days before the crucifixion of Jesus.
Ni hizi siku Yesu Kristo aliteswa ili mimi na wewe tuweze kuokolewa.
These are the days that Jesus suffered so that you and I can be saved.
Ilikuwa siku ya 5 kama hii imepita.
It was on Friday, like the one just passed.
Na kama vile ninavyosema siku 6 mbele Yesu asulubiwe.
As I'm saying, it was 6 days before Jesus was crucified.
Yesu alipitia mateso mengi.
Jesus went through a lot of suffering.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama tuko pamoja tufanye hivi.
If you're together, let's wave. Amen.
Haleluya. Nasema siku ngapi?
How many days did I say?
Siku 6 mbele Yesu asulubiwe.
6 days before Jesus was crucified.
Yesu alipata mateso mengi sana.
Jesus went through a lot of suffering.
Usisikie tu tunasema mambo ya msalaba, unasikia tu ni kama nyimbo, unasikia ni kama mambo kawaida.
Don't only hear, we're saying about things of the cross, and you hear just the song, you think it's just a normal thing.
Lakini
But
ilikuwa safari mrefu na ilikuwa siku ngumu.
it was a long journey, and it was very hard days.
Siku ya 5 Yesu alitoka akakuja akajielekeza Yerusalemu.
On Friday, Jesus, and he left, he went to Jerusalem.
Akasema ataenda kwa rafiki yake Lazaro.
And he said he's going to go to his friend Lazarus.
Alipofika, sababu iliyomubeba kwenda kwa Lazaro, Lazaro alikuwa rafiki yake.
And when he went there, the reason why he took him to Lazarus, Lazarus was his friend.
Lazaro pamoja na dada zake wawili, Maria na Martha, ambao Lazaro alikuwa ni rafiki yake ya Yesu.
Lazarus together with his two sisters, Martha and Mary. Those also, Lazarus was a friend of Jesus.
Mnakumbuka habari za Lazaro?
You remember the story of Lazarus?
Yesu alimfufua Lazaro.
Jesus resurrected Lazarus.
Usiwaze alimfufua kwa hivi hivi tu.
Do not think only he did it normally.
Upendo wa Lazaro na Mungu ilikuwa ni ya tangu awali.
The love of Lazarus and God was from the beginning.
Haleluya!
Amen.
Yesu akaenda kwa Lazaro.
Jesus went to Lazarus.
Alipofika pale, upendo wao ulionekana.
And when he got there, their love, it showed.
Hapa Ninajiuliza swali moja.
And now here I'm asking myself, if Jesus
Kama Yesu angefika Denver,
arrived in Denver,
anataka kulala kwa rafiki yake, naweza kuwa rafiki yake?
he wants to sleep to his friend. Can I be his friend?
Unaweza kuwa rafiki yake?
Can you be his friend?
Yesu anaweza kuya kwako?
Can Jesus come to you? Amen. Amen.
Sitakwambia unijibie sasa hivi.
Amen. I don't want you to answer me right now.
Lakini deja hiyo ni balance, mimi na wewe tunasimama hako tuweze kuelewa ni kitu gani, kwa sababu neno la Mungu linasema umpende Mungu na moyo wako wote
But that's a balance for you and I we're standing on so we can understand what it is. Because the word of God says this, that love God with all your heart
na nguvu zako zote.
and with all your strength.
Haleluya!
Amen.
Tunampenda Mungu kiwango hicho.
Do we love God in that measurement?
Siku ya posho
And on Saturday,
akaenda kusabato kama vile kawaida kwa Wayahudi.
and he went to Sabbath as Jews.
Siku ya Mungu
And on Sunday,
akaenda Yerusalemu.
and he went to Jerusalem.
Ni pale tuliimbiwa na wanakwaya wanasema mwana punda.
And that's where the singers also sang about the sheep.
Punda inamaanisha ufalme wa amani.
And the sheep means, the donkey means the king of peace.
Haiko farasi.
It's not a horse.
Farasi ni ya vita.
A horse is for the war.
Farasi ni ya ufalme wenye kutawala na kimabavu.
And the horse represents a kingdom of fighters.
Farasi ni ya wale watawala wanatawala na madroni.
The horse is representing the kingdom with all the power.
Neno la Mungu, wale wanao watumania farashi
And the word of God, people who trust on the horse and all other things.
na mambo mengine. Lakini Yesu yeye alikuja kwa mwana punda,
But Jesus came through the donkey.
inayomaanisha kwamba ufalme wake ni ufalme wa amani.
It means his kingdom is the kingdom of peace.
Yeye ni mfalme wa amani.
And he's the king of peace.
Na ndiyo maana walimshangilia,
And that's how they rejoiced to him.
wakasema Hosiana.
And they say to him, Hosanna.
Kwa Kiebrania Hosana ni kumsifu Mungu.
In Hebrews, Hosanna means praising God.
Wakaimba Hosana, Hosana.
And they sing Hosanna, Hosanna.
Kweli walifurahi.
And truly they were joyful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua
You know,
ni rahisi kushangilia
it's very easy to rejoice for the things that we see.
kwa yale tunayoyaona. Ndio maana unaweza kuona tu
And that's how you'll see.
zaidi zaidi, mama mtanihurumia.
A lot of time, mothers, forgive me.
Mama akifika tu kwenye bako wanalia, hata kama haiwe ule mtu mwenye alikufa,
Mothers, when they go to a funeral, they find somebody, they're crying there.
mama batalia.
The mothers will start crying without asking who died.
Mama ukifika kwenye kuko watoto au unaona kisa kingine cha kuelekea familia,
Mothers will, they find children somewhere.
kama uko na mama utembee naye vizuri, anaweza kukua sababu atakuwa distracted.
And if you're with a mother, they will distract themselves.
Na watu wengi walifurahia,
And a lot of people rejoiced.
wanaimba hosana, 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 hosana.
They were singing Hosanna, Hosanna.
Lakini magharibi wale wale wamoja walikuwa wanaimba hosana,
But afternoon, the same people were singing Hosanna.
ndio wao walisema asulubiwe hata alana iwe kwa watoto yetu.
And they, the same people who said, "Let's crucify him, let the curse be upon our kids."
Verse mbili tofauti.
It's two verses.
Asubuhi hosana, magharibi asulubiwe,
In the morning, Hosanna. And in afternoon, crucify him.
ikiwezekana hata uzao wetu ulaaniwe kwa ajili, lakini yeye asulubiwe tu.
If let crucify him, let the curse even be on our kids.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us. Amen.
Upendo wetu wa kumpenda Mungu usikue wa muda, usikue kama sababu wengine wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi.
Our love, to love God. Let it be not for a short time. Let it not be because others are doing this also, let's do this.
Mungu alitupenda.
God loved us.
Njia aliyoipitia ni njia kubwa sana.
The path that he went through, it was a big path.
Siku ya kwanza akaenda Betania.
On the first day, he went Bethany.
Tuko pamoja?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku ya kwanza akaenda Betania.
And on the first day, he went Bethany.
Asubuhi yake siku ya pili akarudi.
And on the morning of the second day, he came back.
Nilisema hii wiki ni wiki ya mateso kubwa ya Yesu Kristo.
And I said this week was a very hard way of Jesus.
Akakuwa amechoka.
He was tired.
Alipofika mahali alikutana mti hauna, matunda akaulaani.
And when on the way, he found a tree that did not have fruit and he cursed it.
Nikirudi nyuma kidogo, wakati hiyo siku alienda Yerusalemu, watu wanamshangilia.
And when I reverse a little bit, and the day that he was going to Jerusalem, people were saying, Hosanna.
Ni hiyo siku alikutana ndani ya kanisa, wiko wanafanya exchange ya
And
ndani ya kanisa.
that's the day that Jesus found people were exchanging money in the temple.
Ni wakati hiyo aliwapiga kapindua meza.
And that's the day he turned the tables.
Ilikuwa ni watu wa kufanya exchange ya franga na makuhani.
And there were people exchanging money with the priest.
Hapo anaanza vita na watu.
And that's where he started the war with people.
Hiyo siku alikuwa Betania, alikutana nao, ubishi mrefu sana.
That's the day he was in Bethany. He found them. He discussed a lot with them.
Yesu
Jesus,
akarudi
he came back.
Betania.
Bethany.
Hapo ilikuwa ni siku ya tatu.
And that was the third day.
Siku ya tatu
And on the third day, Jesus,
Yesu, kifo ilikuwa inamkaribia.
that the death was approaching.
Alikuwa kama vile mwanamke mwenye kuwa na utungu,
It was like a woman who has a lot of pain.
kama mwanamke kabisa anakuwa karibu ya kuzaa.
It was like a woman ready to give birth.
Hakukuwa na amani.
He didn't have peace.
Yesu siku ya tatu
Jesus, on the third day,
alikuwa kabisa kuhali isiyojulikana.
he was in a situation nobody knew.
Siku ya nne ndipo aliwakusanya wanafunzi wake,
And on the fourth day, and that's where he gathered his disciples and they shared food.
wakachangia naye chakula. Wakati walipokula chakula, akasema mmoja ambaye tutakutanisha mkono kusahani,
And when they ate food, and he said, one of them that we're going to meet our hands in the plate, that's the person who's going to betray me.
huyo huyo atanisaliti. Na pale pale deja Yuda alikuwa maplan,
And right there, Judah had plans.
akavuka kidogo barabara, akaanza kupatana na wale watampatia franga.
He crossed the road really quickly, and he started discussing with people who's going to give them money.
Hiyo hiyo siku Yesu aliwaaga wanafunzi wake.
That same day, Jesus, he said bye to his disciples.
Unaona, watu wengi wanamfuata Yesu kwa sababu wengine wanamfuata.
A lot of people follow Jesus because others are following him.
Hata wakati wa zamani watu walimfuata kwa ajili ya chakula Yesu alikuwa akiwapa.
Even in the old days, people were following Jesus because of the food that he would give them.
Watu karibuni 20,000 wanamfuata, lakini kati ya wale 20,000 kulikuwa 70 ambaye alitumainia anaweza kuwatuma hata wanafanya kitu fulani.
Almost 1,200 people were following him. But among those people, it was about 700. And they were about to send so that they can do something.
Pamoja na hayo kulikuwa 12,
And together with that, it was 200,
12,
1,200, 12, 12, amen.
12, 12 ambao walikuwa mitume wake.
Those, they were his disciples.
Maana yake wangeweza kusaidiana injili.
The meaning they were helping each other with the gospel.
Kati ya wale 12 kulikuwa watatu ambaye ni marafiki wa karibu sana.
And among those 12, there were three. Those were the best friend, close friends.
Kati ya wale watatu kulikuwa mmoja ambaye alikuwa anabakia kifuani mwa Yesu.
And among those three best friends, and there was one who was staying on the chest of Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kumfuata Yesu ni wewe peke,
They were following Jesus. It's individual.
kwa kile ambacho ulichomuona kwa ajili yake.
In what you saw through him.
Ilipokuwa siku ya nne,
And when it was the fourth day, Jesus,
Yesu akaenda kuomba.
he went to pray.
Alienda kuomba, akaiona Yerusalemu.
He went to pray. And he saw Jerusalem.
Wanafunzi wakamwonyesha Yerusalemu.
The disciples showed him Jerusalem.
Ndipo Yesu alitoa unabii akasema, wewe Yerusalemu uliwakataa manabii, mwisho wako ni mbaya.
And that's why Jesus prophesied. He said, you, Jerusalem, you refuse the prophets, and your end is very bad.
Yerusalemu hakuna jiwe litabakia juu ya ingine.
Jerusalem, no stone will be upon another stone.
Yesu akaomba.
And Jesus prayed.
Alipokuwa hapo Getsemani, shetani alitanda giza juu yake mpaka Yesu aliomba, damu ikatoka kwenye mishipa yote,
And when he was at Gethsemane, Satan had a deep shadow over him. And Jesus prayed. And blood flew from his veins.
jasho ikamtoka ya damu.
And the sweat was in blood.
Haleluya!
Amen.
Pale pale
Right there,
walimuita makuhani tano,
5 priests called him.
Wajaje tano waliweza wafalme wakamuita.
So 5 judges called him.
Tutawaona wote watano wakamuita moja kwa moja.
We'll see all of them one by one.
Hiyo ilikuwa ni kumtafuta.
And that was searching for him.
Usiku huo wakamkamata,
And at that night they captured him.
wakampiga, wakamtia kwenye shimo.
And they beat him. And they put him on like an old hole.
Hii system mnaonaka, nilikuwa nikiona basoda Afrika ndio wanaifanya.
And I see this system back home, and they do it.
Wanafungia mtu huko chini,
They will dig a hole and put somebody down there.
wanamwangia mai.
And they pour water in him.
Yesu alimfanya hivyo kwa baridi kubwa.
They did the same thing to Jesus. And with big cold.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu wakamubebesha msalaba.
And Jesus, they gave him a cross.
Damu alikuwa amevuja damu nyingi sana
He bled a lot of
kwa ajili ya mateso hayo.
because of this suffering.
Alikuwa tayari amekwisha kuwa na upungufu wa damu sababu alivuja sana.
Because he bled a lot, so he didn't have enough blood.
Wakamubebesha msalaba mzito,
And they made him carry a heavy cross.
wakamtia kwenye msalaba.
And they put him on the cross.
Yesu aliteswa, alipigwa, alitemewa mate, alizarauliwa.
Jesus suffered. He was beaten. They spit on him. He was minimized.
Msalaba ilikuwa ni ya watu wabaya, mabandi.
The cross was for bad people, thieves.
Yesu akasulubiwa na wanyang'anyi wawili, mmoja kuume na mwingine kushoto.
And Jesus was crucified by two thieves, one on the right and one on the left.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Yesu akakata roho,
And Jesus died.
dunia yote
All the world,
ikawa na giza, giza likatokea.
it was darkness. Darkness appeared.
Yesu alipokufa hakusimamisha kazi.
And when Jesus died, he did not stop the work.
Alipofika huko kuzimu, kulikuwa mahali ambao wapagani walikuwa wanaishi na Wakristo ambao walikuwa wanaishi.
And when he went to hell, there were places where pagans were and the Christians were.
Akanyang'anya funguo za kuzimu.
And he took over the key from the hell.
Na siku alipofufuka,
And when he resurrected,
walipomzika walitia jiwe kubwa sana
where they put his body, they put a big stone so that he cannot resurrect.
ili asiweze kufufuka. Wakaleta majeshi kabisa kabisa, wale wenye kujua kijeshi,
And they put big army there
ili waweze kuilinda kaburi yake.
so they can guide his tomb.
Lakini walifanya kazi bure.
But they did their work in vain.
Asubuhi na mapema Yesu akafufuka.
Early in the morning, and Jesus arose.
Haleluya!
Amen.
Ushindi ikaonekana.
A victory was shown.
Alifanya kitu kamoja kalinipendeza sana.
He did something really that I love.
Alipofufuka, alifufuka na wamoja ambao walikufa zamani, ili aweze kuwaonyesha maneno anayoyasema si maneno ya kinywa tu.
And when Jesus resurrected, he resurrected with people who died a long time. So that he shows them things that he's saying is not only in vain.
Wakawaona wale ambao wamekufa wakitembea mjini waziwazi.
And they saw people who were dead and they were walking in the city.
Haleluya!
Amen.
Kazi haikuisha.
The job wasn't done yet.
Akapanda mbinguni, akasema, nimeshinda dunia,
And he went in heaven. And he said, I'll conquer the world, that I've conquered hell,
nimeshinda kuzimu, na kazi mlionipea ni hivi.
and the work you gave me is here.
Na Yesu na Mungu alipomwangalia akasema, kweli umefanya kazi kubwa, hakuna kitu kingine tunaweza kufanya kama hivi.
And when God saw him, and he said, truly, that you have done a big work. There's nothing else that we can do like this.
Wewe tunakukirimia jina, jina liyapitayo majina yote, mbingu na nchi.
We give you a name, a name above all other names. Heaven and earth, your name
Jina lako ni jina liyapitayo majina yote, kwa sababu alikuwa ameshinda.
is above all other names because he was already victorious.
Haleluya!
Amen.
Ni huyo Yesu tunasifia, ni huyo Yesu tunawatangazia usiku wa leo, ni huyo Yesu ambaye tunasema fahari yetu na valere yetu tunampatia huyo Yesu Kristo
And that's the same Jesus that we praise. It's the same Jesus that we are announcing this afternoon. It's the same Jesus that we sing our value, that our value that we are giving to this Jesus,
ambaye aliweza kufanya ukombozi,
that the one who did a saving, because
kwa sababu hakuna mwingine alikuwa angeweza kufanya hayo yote.
nobody else could do all this, what he did.
Haleluya!
Amen.
Msalaba
The cross,
ni hapo tumepata amani.
that's where we find peace.
Sisi tulikuwa watu ambao tumehesabiwa kufa.
All of us were counted dead people.
Tulikuwa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwili, mtu ambayo kila mtu yeyote ambaye ana uhai
You know the body, anybody who has life in them, they have three things.
ana vitu vitatu. Ana roho, nafsi na mwili.
They have heart, soul, and body. The heart
Roho ni inakuwa pia na mambo matatu.
or the spirit has also other three things.
Inakuwa na kitu wanaita mukifransa intuition.
They have one thing called intuition.
Mukiswahili wanaita hasia za ndani.
It's called intuition.
Ni kile kitu ambacho unaweza kufanya huko ndani, lakini chenye hakionekane na macho ya mwili.
It's something that you can do it inside you, internally, and you cannot see it with your physical eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Watoto kitu hicho wanacho sana.
Children, they have that thing a lot.
Uangalie mtoto kidogo kama vile bebe,
Look at babies.
hata ukipita namna gani polepole
Even if you pass really slowly, you'll see a child will move.
utaona anashituka, kwa sababu yeye intuition yake ni hai kabisa, iko vivant, haiyafunikwa na dhambi na mambo mengine.
Because the baby, their intuition, it's very high. They are alive. It's not covered with sin or anything else.
Anasikia, anaweza kuona hata kitu kibaya wewe haukioni.
They can feel it. They can see bad things that you cannot see.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tena ndani ya hisia hiyo ya ndani
And also inside of that intuition,
kuna kuwa kitu wanaita communion.
there is
Maana yake ni ushirika.
also communion.
Ushirikiano wa wewe na Mungu
It's a communion between you and God.
hauwezi kuonekana na macho.
It cannot be seen with physical eyes.
Ndio maana unaweza kuona mtu anaimba,
And that's how you see somebody singing and you see them crying
hata unaona analia, unajiuliza huyu analia nini, ameona nini?
and you ask, why are they crying? What did they see?
Yeye ana ushirikiano ule wa ndani.
And then they have an internal communion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Pia
And also,
katika ule mtu wa kwanza ambaye ni roho, anakuwa na kitu ambayo wanaita conscience.
and in the spirit also, and they also have conscience.
Ni nia. Conscience ni zamiri.
It conscience. It's like your conscience, you are alive.
Conscience inaweza kuwa nzuri au mbaya.
You can have a good conscience or a bad conscience.
Kunaweza kuwa zamiri njema au zamiri mbaya.
You can have good conscience or bad conscience.
Kwa kifupi nisiende mbali kwa mambo hayo, yanaweza kutuchukua muda mwingine.
Let me not go further.
Lakini hivyo vyote roho, Yesu aliweza kutukomboa
But all these things, and Jesus saved us.
kwa roho na nafsi na mwili.
He saved us through the spirit, through the soul, and the body.
Zote zilikuwa zimekufa.
And everything was dead.
Kuna wakati unaweza kutembea na mwili,
There's a time you can walk with the body, but your soul is already dead.
lakini nafsi yako imekufa. Kuna wakati unaweza kutembea, watu wanakuona unatembea, unavaa vizuri, lakini roho yako imekufa.
People can see you walking really dressed nice, but your spirit is dead.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Lakini Yesu alifufua roho na nafsi na mwili.
But Jesus, he resurrected. He resurrected the body, the soul, and the spirit.
Mwili nayo ina mambo karibuni tano.
Our bodies, he has 5 things in it.
Munayakumbuka ile kitu wanaita cinq senses.
And you know things that they call 5 senses.
Unaweza sikia, unaweza kusikia ulimi wako, unaweza kusikia kama kitu ni kitamu.
You can hear. Your tongue can test if something is good.
Mtu akikugusa hako unaweza kujua.
If somebody touches you, you feel it.
Hayo yote ni mwili.
And that's the body.
Yesu alitugomboa.
And Jesus saved us.
Hivyo vyote vilikuwa vimekufa.
All these things were dead.
Ukumbuke katika kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema mkila kwa hili tunda
And remember in the beginning of Genesis, the Bible says that whenever you eat on this fruit, and truly you will die.
hata kufa mtakufa. Na kwa kweli siku walikula ile tunda, ile ushirikiano wa Mungu na mwanadamu iliisha.
And truly that day when they ate, and the communion of man and God, it finished.
Adamu akaanza kujikuta iko uchi.
And Adam found himself, he was naked.
Mungu akamtafuta Adamu, uko wapi?
And God was searching for Adam, where are you?
Kwa sababu alikuwa amekwisha kufa kwenye uhusiano wake na Mungu.
Because he was already dead with a communion with God.
Nafsi yake ilikuwa imekwisha kufa.
His soul was already dead.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Yesu alifufua hayo yote.
Jesus resurrected all these things.
Yesu alimtafuta Adamu.
Jesus searched for Adam.
Yesu alinitafuta.
Jesus searched for me.
Yesu alikutafuta.
Jesus searched for you.
Alinitafuta mimi na wewe ili tuweze kumuona,
He searched for you and I so that we can see him.
ili kabisa mtu.
So that truly a person, are we together?
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende hapa kubijana, njoo hapa kuko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si aba tu njo walileta hata mafuta ya kumpakara Bwana Yesu.
These are women who brought the oil to anoint Jesus.
Si aba njo walienda siku Yesu alifufuka kukaburi yake.
These are the ones who went to the tomb of Jesus.
Jiwe ilikuwa nzito kabisa kabisa, hata kuinyangula haikuwezekana.
Amen. There was a very stone. It was a very heavy one. Even lifting the stone, it was very hard.
Malaika mwenyewe akashuka kutoka mbinguni akaziringisha ile jiwe, Yesu akafufuka.
And himself, the angel, come from heaven. And he rolled the stone. And Jesus was resurrected.
Wanawake ndio walipasha habari.
The women are the one who preached the gospel.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa si ndio walimsaidia wa baba? Bwana Yesu asifiwe.
These are the ones who are helping the fathers.
Ni wao walisaidia Yesu msalaba.
They helped Jesus with the cross.
Msalaba ilikuwa mzito sana.
The cross was very heavy.
Wa baba ndio walimsaidia.
And the fathers are the one who helped Jesus.
Wakati Yesu damu inampungukia, alivuya.
When Jesus did not have enough blood, the blood was shedding.
Mtu kawaida anakuwa karibuni na litro 5
And a normal person had 5 liters of blood.
za damu.
Of blood.
Inasemekana kwamba
If they say this,
tatu au tatu kama vile na nusu zilikuwa zimekwisha kutoweka.
they say about 3.5 liters was the shed blood.
Alikuwa kabisa kabisa anatembea na kizunguzungu, lakini wababa ndio walimsaidia msalaba.
Jesus was walking with dizziness. Yes, Lord. These are the fathers who helped Jesus.
Haleluya!
Amen. Amen.
Ili uweze kufunuliwa, ili uweze kujua kama Yesu
So that you can be revealed, so that you can know that Jesus, for he died for you.
alikufa kwa ajili yako, kuna mambo fulani
There are things.
hauwezi kusikia ile maneno kwa macho hii tu.
You cannot see these things only with your eyes.
Hawezi kuelewa kifo cha Yesu hivi hivi tu, isipokuwa Yesu anakufunulia.
You cannot understand the death of Jesus just like this. Only when Jesus revealed to you.
Yesu akufunulie.
Let Jesus reveal to you.
Yesu akupe mafunuo mapya usiku wa leo.
May Jesus give you new revelation.
Yesu akuonyeshe yale Mungu alifanya kwa ajili yako.
May Jesus reveal things that God did.
Yesu akufunulie mateso aliyoyafanya.
May Jesus reveal the suffering that he took.
Hii kitu nakuaga naifananisha,
And this thing I always compare with,
wewe uko prisonier.
you are a prisoner.
Prisonier.
You are a prisoner.
Wamekwisha kukujije.
They already judge you.
Walisha kupatia peine de mort ya kukukatia kifo.
They will already give you a death sentence.
Na wanasema kesho, kesho njoo tutakutundika.
And they say this, that tomorrow, that's the day that they'll kill you.
Kesho, kesho njoo siku yako ya mwisho.
Tomorrow. That will be the last day.
Hebu jaribu kutafakari ile maneno, ule uzito.
Just think about these words.
Ile siku ni kusikia tu hata ndege inapita, hautajua kama buliingia, hautajua kama bulikucha, hautajua kama uko na watu wengine, kwa sababu deja unayo hapa kuna bakia muda kidogo tu.
That day, even a plane when it passes, you will not know if it's night. You will not know if it's morning. You will not know if you have people around you, because you are only looking at the time. It's only few time.
Hata ingali saa moja, bulisha kucha.
He said, it's already morning.
Hii ndio saa watakwenda kunitundika.
This is the time they will take me.
Hiyo ni hukumu kubwa.
That is a big judgment.
Si ndio?
Is that true?
Alafu asubuhi wale watu ambao ulikuwa unategemea aseme wakuje wakuue,
And then suddenly in the morning, the ones who are expecting to come and take your life,
unaona mtu anakuja anasema kesi yako imeondolewa, wewe hauko mfungwa tena, wewe kwenda uko huru.
and you see somebody comes in and they tell you your case, it's been taken clean. You are not a prisoner anymore. You are free. Go. Hey, amen.
Haleluya!
Amen.
Sisi tulikuwa tunahesabiwa kufa,
Us were counted dead people.
hatukukuwa na matumaini ya uzima,
We did not have any hope of life.
lakini Yesu akakufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupigwa kwake, kwa ajili ya mateso yake, sisi tukapata uhai.
But Jesus, he died for us. Through his beatings, through his suffering, as we find life.
Haleluya!
Amen.
Ili ujue yale Yesu aliyoyafanya,
For you to know what Jesus did, The first thing,
lazima kwanza Mungu akufunulie.
God to reveal it to you.
Hautaenda mkabila yenu wakufunulie hiyo.
You're not going to go in your tribe for them to reveal it to you.
Hautaenda kwa muyomba wakufunulie hiyo.
You're not going to go to your uncle to reveal it to you.
Isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe.
Only through Jesus himself.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema neno la msalaba wengi wanaiona kama vile upuuzi,
And that's how the word of God says that the things of the cross, a lot of people think like it's foolishness, like something that is meaningless.
kama kitu chenye hakina maana. Lakini umsifu Mungu kwa sababu Mungu amekufunulia wewe.
Thank God because God has revealed it to you.
Tumefunuliwa habari za mbinguni.
We've been revealed things of the heaven.
Tumefunuliwa habari za msalaba.
With God's revelation of the cross.
Tumefunuliwa habari za uzima.
We have been revealed about the cross.
Tumefunuliwa kama nchi dunia hii ni ya muda kidogo.
We have revealed about things of this world that is only for a short time.
Uvale sute, utumike kazi mbili tatu, uuze matela, ukule, ufanye sante, vitapita.
Either you wear a suit, you have 2 or 3 jobs, buy mattress, eat, be healthy, you will pass.
Wakati wa Nuhu walikuwa wakinywa wakila, walikuwa wakioa na kuolewa.
The time of Noah, they were eating and drinking. They were getting married and marrying.
Haya yote mnayoyaona, lakini kwa kufumba na kufumbua
And all these things that you see, but suddenly opening and shutting, the time arrived.
wakati ilifika. Na kama hiyo haifiki,
Even that time doesn't arrive.
tunazoea kuogopa kifo.
We are usually afraid of death.
Uogope, usiogope,
Either you are afraid or not.
upande ushuke, uko kandida.
Go up and down. You are a candidate.
Uko kandida wa kifo.
Hallelujah. Yes, Lord. You are a candidate of death.
Ukipenda uuze sanduku, ukipenda ufanye kaburi yako, we mwenyewe uanze kupanga, vishuke vipande, siku moja vitafika.
Either buy your coffin, either you buy your own place that will bury you. You yourself start planning, either up and down. One day it will arrive.
Lakini sisi Mungu ametufunulia siri hiyo.
But us, as God has revealed that secret, He's telling us this is not the end.
Anasema haiko injo mwisho. Haiko injo mwisho.
This is not the end.
Kaburi tu ni njia, ni highway ya kutufikisha downtown.
The death is only a way. It's only the highway. Yes, Lord. To get you to downtown.
Mlishaona downtown, mlishaona gisi downtown inakuwaka?
Have you seen how downtown is?
Sababu ni quartier kubwa sana.
Because it's a big area, a city.
Yote inakuwaka na one way.
All the roads are only one ways.
Mlishaona hivyo?
Have you seen that?
One way.
It's only one ways.
Hautaona mabarabara za kufanya hivi.
You're not going to see two ways in highway.
Kwa sababu ukijikwaa hapa ni mayor.
Because you go here, it's the mayor.
Ukijikwaa hapa ni governor.
If you go here, it's the governor.
Ukijifanya hapa ni mkuu wa court.
If you go here, it's the court system. Yes, Lord.
Nchi yetu kubwa, quartier kubwa.
A big city.
Ni mbinguni.
It's heaven.
Ni hapo tunategemea Mungu atatoka.
And that's where we want our God to come from.
Hiyo siri, hiyo siri, hiyo siri, hiyo siri utaijua namna gani
And that secret, and that secret, that secret. How are you going to know it if God does not reveal it to you?
kama Mungu hakufunulia? Neno la pili,
The second thing,
mtu aliyefichwa. Mtu aliyefichwa.
the person who is hidden,
Wana wa Misri
the children of Israel, or the children of Egypt, God hid them.
Mungu aliwaficha. Alipaka damu kwenye miimo ya milango.
They shed blood on their doors.
Ule malaika wa maangamizi,
And the angel of death, are we together?
tuko pamoja. Tufanye hivi.
Let's wave our hands.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja kabisa.
We are truly together.
Hapa naona.
Amen. I see it.
Malaika wa maangamizi
The angel of death,
alipofika kwenye milango, kuna damu,
when he arrived at the doors and there was blood, he passed.
alipita. Kifo hakikuwafikia kwa sababu walifichwa.
Death, it did not enter because they were hidden.
Yesu Kristo, msalaba wake, ili uweze kujua, ni kama Yesu amekuficha.
Jesus Christ, his cross, for you to know it, it's only when Jesus hides you.
Alikuficha kwa mambo ya dunia.
He has hidden you from things of the world.
Neno la Mungu alituficha kwenye mabawa yake.
He has hidden us under his wings.
Ba mingi wanaiwa tu nyama za kuku kusahani,
A lot of people only know chicken when it's in the plate.
lakini hawakufuga kuku.
But they never raise chicken.
Habayue kuku inakuwa kae.
They don't know how chicken looks like.
Kuku, mvua ikinyesha, inakamata vifaranga yake inavitia.
A chicken, when it rains, it will take all the chicks and put it under, and it will rain.
Mvua inanyesha, kuku iko sans froid.
The chick is very close by.
Haangalie mvua, haangalie mawingu, haangalie weather, haangalie matornado.
He doesn't look at the rain. He doesn't look at the storm. He doesn't look at the weather. He doesn't look at the tornadoes.
Yeye tu anagangamana kwa watoto.
The chicken is just holding on to the chicks.
Na mvua ikiisha kabisa kabisa, unaona anaanza kulia na kale mnasikia gisi kuku zinaendaka zinasema
Amen. And when the rain finish, and you know how chicken will talk.
wote kama ni 12 wote mnamfuata,
And all the chicks, even 12 of them will follow it.
anaingia munyumba.
And they will enter in the house.
Watu wazima, si mnakumbuka hayo?
Only grown up who knows this.
Yesu alituficha.
Jesus has hidden us.
Yesu alituficha.
Jesus has hidden us.
Yesu alituficha.
Jesus has hidden us.
Alituficha kwenye dhambi.
He has hidden us from sin.
Alituficha.
He has hidden us. He has hid you.
Alinificha.
He has hid you.
Alinificha. Unaweza kwenda downtown.
You can go downtown.
Siku moja nilitumikia downtown.
One time I worked in downtown.
Kumbe kwenye nilitumikia pembeni yake tu hivi hivi.
And where I worked, just a close by,
Nilikuwa naona watu msukumo mlongo mkubwa unaenda kundi, nasema hapa kuko misa,
I was seeing people entering there. And I asked myself, is it a church or is it a movie here?
hapa kuko movie au kama kuko nini?
What's going on here?
Alafu nikauliza nini? Hapa kuko nini?
And I asked, what is here?
Ndio akaniambia si ni bar.
And they told me, this is a bar.
Nikaelewa.
And then I understood that truly God has hidden me.
Mimi Mungu amenificha. Mimi Mungu amenificha.
Truly God has hidden me.
Siweze kujua hayo.
I don't know all this.
Siweze kujua mambo ya pombe.
I don't know things about drinking.
Siweze kujua mambo hii na hii.
I don't know about this and that because
Kwa sababu Yesu amenificha.
that Jesus has hidden me. Man.
Katoto kenye kanatokaka chini ya mabawa ya mama yake,
A chick that comes out of the mother, the wings,
mai ya mvuli itakapitua ikanaenda.
that the water can take it away.
Tuendelee kufichwa na Yesu.
Let's be covered with Jesus.
Tuendelee kubaki ndani ya Yesu.
Let's remain in Jesus.
Neno la tatu
And the third thing
ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo.
is to die with Jesus and to rise with Jesus on the cross.
Kwenye msalaba ni hapo dhambi zilisulubiwa.
And that's where sin was crucified.
Wewe
You,
labda ulikuwa kahaba hapo zamani,
maybe you were a prostitute back then, but
lakini dhambi hiyo imesulubiwa.
that sin was crucified.
Wewe hauko tena kahaba.
You are no longer a prostitute.
Wewe ulikuwa unakunywa pombe.
You are a drunkard, drinking alcohol.
Si mnajua wale watu wenyewe wanakunywa pombe?
You know people who drink alcohol.
Mtu akishagusa kupombe yenyewe kabisa kabisa,
When somebody touches alcohol truly.
chenye kitakwambia rutukua naisha ikunywa kabisa,
Amen.
ataanza kuimba buwimbo.
And this person will start singing.
Buwimbo habuna mwanzo na mwisho.
The song has no beginning or end.
Na wakati mwingine ataanza kujivuna, kumbe hana hata kikombe mnyumba yake.
And sometimes they'll be boasting about themselves. They do not have a cup,
Pombe.
beer or alcohol.
Lakini kwa sababu ya kumjua Mungu, dhambi hiyo imesulubiwa.
But because of knowing Jesus, that all that behavior has been crucified.
Hauwezi kukumbuka dhambi hiyo tena.
You don't remember that sin anymore.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Now you are a servant of God.
Wewe ni mtu wa kuimba makorasi.
You now sing in chorus.
Unasema nimo ndani ya Yesu, ninaburudika.
And you say, I'm now in Jesus, I'll dance.
Mambo ya kale yamekwisha kupita, yote yamekuwa mapya.
And all things have passed. And everything is new now.
Haleluya!
Praise Jesus.
Kwa sababu tumesulubiwa, tumekufa pamoja na Kristo.
Because we've been crucified, we died with Christ, and all the in and out that we used to do, we were together with him.
Ile mavae vye yote alikuwa anafanya, tulikuwa pamoja naye. Wakati alikufa, tulikufa pamoja naye.
When he died, we died with him.
Wakati alifufuka, tulikuwa pamoja naye.
And when he rose, we were with him.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nasikiaka wakwaya wanaimbaka wimbo moja hapa, wanasema tunatembea na chapa za Yesu, tunatembea na kovu za Yesu.
And that's the reason why I will hear the choir singing one song. And they say, we are walking with the mark of Jesus. We are walking with the scars of Jesus.
Hata siku ile atakuja, atakuja hata zile kovu angali nazo.
Even when he comes, he will come with those marks on his hand.
Ukijua mafero beto yenyewe walimsulubisha nayo
If you knew the nails that they used, it was a big ones.
ni mkubwa sana. Haleluya!
Amen.
Neno la nne
And the fourth thing
ni mtu ule
is a person
ambaye anashuhudia.
that testifies.
Kwa Kigiriki
In Greek,
kushuhudia kitu ni kuwa témoin oculaire.
to testify something is to be an eyewitness.
Maana yake wewe ulishiriki kwenye kisa hicho.
The meaning is that you were there when that happened.
Kuambiliwa kuna uongo.
To be told there's lies.
Maana yake we peke, we peke, we peke ulishiriki kwenye kifo hicho.
It means yourself, your eyes, yourself, that you witnessed that thing.
Haleluya!
Amen.
Amen, amen, amen.
Habari za kuambiliwa,
Things of being told,
habari za kwenda kukanisa sababu wengine wanaenda,
things of being told to go to church because others are going.
habari za kuingia mkwaya kwa sababu wengine wanaimba,
You are going to choir because others are singing.
habari za kwenda kukanisa kwa sababu mzazi wangu ni mchungaji.
Things of going to church because my father is or my mother is a servant of God in church.
Hauyaona msalaba, hauyaona msalaba.
You haven't seen the cross.
Ni kushiriki msalaba,
It's to witness the cross.
tena ni kujitoa muhanga,
And also, is to give yourself in air.
hata kufa.
Even death.
Unaweza kufa kwa kile chenye uliona.
You can die to things that you witness.
Kwa nchi hii ya Marekani, afadhali unaweza kuwa na kesi kuliko kuwa shahidi.
In this country, it's better you have a case than be a witness. Amen.
Shahidi wa mwinchi,
A witness of this country.
ukienda kushuhudia, simama kwa miguu yako mbili.
If you go to witness, stand on your 2 feet.
Ukianza kutatanika tatanika
Amen. I agree. If you start going left and right,
hapa unasema ilikuwa kenzer.
here you say it was 1500.
Muda mwingine wanasema no, ilikuwa 18
And now you say, no, it was 1800 or 6.
18 ya magharibi au ya asubuhi.
Is it 6 p.m. or 6 a.m.?
We peke unaanza kufanya hivi, wewe ndio utaenda mujele mbele ya mwenye kuwa na kesi.
Now you start doubting. You are the one who's going to go to jail before the one who had a case. That's true. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Mtu aliyemwona Kristo,
The one who saw Jesus,
wewe ambaye unajua chenye Mungu alikufanyia,
you know what Jesus did to you.
wewe unajua kwenye Mungu alikutosha.
You know where God took you from.
Mimi sijue ushuhuda yako, lakini mimi najua ushuhuda wangu.
Me, I don't know your testimony. But I know my testimony.
Mimi nilikuwa mpinzani
I was against,
wa hali ya juu,
on a high level.
nilikuwa nimezaliwa mkanisa,
I was born in the church,
lakini
but
ukisema neno nitaifuatilia, nijue hiyo neno ni kweli,
if you say a word, I'll follow that word. I will ask myself, is this true?
natia amo na mafilosofi ingine ingine,
And then I'll put other philosophy inside.
mpaka kabisa kabisa nilikuwa hivyo.
And that's how I was.
Lakini siku moja mtu mwenyewe aliona Yesu
And then one day, the one who saw Jesus,
hakuwake na hiyo vituruturu tena.
they don't have all those weird things anymore.
Si mnajua kisi wanaume ya Afrika tunakuwa na mabega yulu sana.
You know how African men are very boastful.
So hata kama neno ni ngumu,
Even when the word is very hard,
hautapenda kuonyesha,
you're not going to show your weakness.
hauna hata dolari moja, lakini mtu akikuuliza unasema tutaangalia.
You don't even have $1. But when they ask you, say, we'll see.
We peke tu unajua situation hapa iko rouge.
You know the situation is red.
So hapa sipendi kuonyesha mama na watoto kama mimi sina pesa.
Amen. Now here, I'm not going to show my wife and kids that I don't have money.
Ya, unajua kwa ajili ya ile tabia,
You know, in the way of that life,
hata mbele ya kifo wanaume hawaonyeshake kulia sana.
even before death, men cannot cry.
Machozi ya mwanaume inatiririka huko ndani.
That men, they cry internally.
Ndio utaona mwanaume anafanya hivi kabisa, karibu apasuke.
You saw they're crying inside.
Lakini wamama
But mothers,
banalia, vyote vinatoka.
they cry, everything is released.
Chenye ninataka kukwambia hapa, mtu mwenyewe alishashuhudia kumuona Yesu.
What I want to tell you here, the person who has witnessed to see Jesus,
Ndio huru naonaka hata mkanisa anaanza kulia,
and that's the person you see that in church, they're crying,
makamasi na machozi vinachangamana.
that everything out of them is coming out.
Hayuwe yuko wapi?
They don't know where they are.
Amekwisha kushuhudia kila alichokiona.
They have witnessed what they saw.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Kama unashuhudia kumuona Yesu,
If you witness to see Jesus, you are no longer the old person.
hauko wewe ule wa zamani. Wewe ulikuwa na kiburi, kiburi imesulubiwa.
You were very boastful, and all the pride has been crucified.
Kiburi waliipiga msumari pale kumsalaba.
That the boastness was crucified on the cross.
Wewe ulikuwa na wivu, wivu walipiga msumari, ilitundikwa.
You were a very jealousy person. Jealousy was crucified. It was crucified.
Amen.
Kifo
The death.
Haleluya!
Amen.
Amen, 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 amen.
Lakini kama hauyamshuhudia Yesu, njo wale wanaingiaka mkanisa, tungali tunaingia tu ingali saa 8:20.
But if you haven't witnessed Jesus, and that's how you see people, you see it's barely 30 minutes.
Hivi kwa saa ngapi?
What time is it?
Batamaliza saa ngapi?
What time are they going to finish?
Ye ule aliyeshaenda ku Facebook, ye ule anaenda ku bathroom every 30 minutes, anapanda anashuka.
Now they go to your Facebook. Now they go to the bathroom. Every 30-minute bathroom. They are going up and down.
Utaona mtu anakosa amani, bakisema tusimame kuimba, utawaza walimshindilia kukiti, na yule anashindaka na zerera kartie yote mzima.
You see they're very uncomfortable. They say stand up to sing. You see, maybe they glue them on the chair. And that person move around the areas all the time.
Lakini tukisema tu tuimbe, wewe kushuhudia.
But let's say sing. You haven't witnessed.
Ndio maana mwimbaji anasema shuhudia kama ulishamuona Yesu.
And they say, testify if you haven't seen Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, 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 amen.
Kama ulimuona Yesu, hawawezi kukuletea mambo ya ukabila.
If you have seen Jesus, they will not tell you things of tribalism.
Huyu ni huyu.
That this person is this person.
Acha niwaambie neno moja.
Let me tell you one word.
Unajua jinsi Mungu alituumba bila kufanana.
You know how Jesus made us not to look alike?
Jardin ya kupendeza.
That is a beautiful garden.
Haikuwake na ua limoya.
The beautiful garden doesn't have one flower. Hey.
Inakuwaka na mablue, inakuwa na mared, inakuwa na wafupi, inakuwa na warefu,
It has a blue flower. It has red flowers. It has short flowers. It has tall flowers.
Amen, amen.
inakuwa na wapua mkubwa, inakuwa mwekunda.
It has big nose.
Amen, amen.
Yes.
Haleluya!
Yes, Lord.
Amen, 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 amen.
Yes, Lord.
Chenye Mungu anayua tu.
What God knows only.
Alimuumba mtu kwa mfano wake.
He created man from his
Amen.
Point three.
image. Full stop.
Amen.
Amen.
Ile ingine
Amen.
The rest is for your uncles.
ni ya muyomba yako, ni ya wengine, lakini Mungu alisema acha tumuumbe mtu kwa mfano.
It's for the others. But God, he said, let us create a man from our own image.
Yes.
Amen.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Amen.
Kamarale njo alisema rouge
Gamaliel said that red
ni damu ya weusi.
is the blood of black people.
Manake weusi wanakuwa na damu nyekundu.
That black people have red blood.
Ukileta mtaliana hapa iko na damu nyekundu.
If you bring an Italian person, has red blood.
Ukileta hawa ba Amerika ba nywele za mweupe damu ni nyekundu.
If you bring Caucasian people, they have red blood.
Mzungu akikosa damu batakuya kukamata yangu inakwenda.
A white person doesn't have blood, they will take my
Amen.
Kwa sababu hiyo yote ni mede ya mbinguni.
blood and put it to him. Because that was made in Amen.
Amen.
Haiko mede ya mchina.
It wasn't made in China. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Njoo sasa sie
And that's us,
ile bote ya Mungu,
the beauty of God.
ile uzuri ya Mungu, sie tunaigeuza kuwa silaha ya kupiganisha tunapigana wenyewe.
The beauty of God. Us now, we are changing it to a weapon to beat each other.
Hatuyashuhudia msalaba.
We haven't witnessed the cross.
Mwenyewe alishashuhudia msalaba.
The one who has witnessed the cross, that he has been crucified with tribalism.
Amesulubiwa kwa ukabila, amesulubiwa, amesulubiwa, amesulubiwa.
He has been crucified. He has been crucified. He has been crucified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Mtu
A person, you
unajua hivi ni kujua nguvu za ufufuo.
have to know the power of resurrection.
Mlishachoka?
Are you tired?
Hapana.
Hebu tumpepee Mungu.
Let's wave our hands.
Bwana Yesu
Amen.
Amen, amen, amen.
asifiwe. Niko namsema huyu mwenyewe anatufanya kuwa jinsi tulivyo.
I'm saying about this person. I'm talking about the one who made us the way we
Amen.
Niko namsema huyu ambaye alitupatia uhai.
are. I'm talking about the one who gave us life.
Niko namsema huyu hata siku mimi nitakufa, nitakwenda mbinguni kwa maisha ya milele.
I'm talking about a person. Even the day that I die, I will go in heaven of eternal life.
Amen.
Niko namsema huyu ambaye ana uzima.
I'm talking about him, the one who has life.
Neno la Mungu linasema tutamuacha huyu twende wapi?
The word of God says when we leave this one, where are we going to go?
Bwana huyu ndio mwenye kuwa na mambo ya uzima.
He has the living things.
Tuko tunamuacha Yesu tunaenda wapi?
We are leaving Jesus. Where are we going?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen, amen.
Kushuhudia ufufuo wa Yesu Kristo.
Witnessing the resurrection of Jesus.
Kushuhudia kama alifufuka kutoka wafu.
To witness the resurrection of death.
Zile nguvu ambazo zilimfufua. Unajua
You know,
batu kuliko kutumainia ufufuo wa Yesu Kristo,
Instead of people depending on the resurrection of Jesus, now we are full of fear.
tumetawaliwa na uoga. Hivi unaona watu ni boga tu.
You see people now, they are just afraid.
Boga.
They are afraid.
Watu wanakufa na boga.
People are dying of fear.
Frigo inayala chakula,
The fridge is full of food.
uko na boga ya njala.
You are afraid of hunger.
Uko na saving,
You have a saving account.
uko na checking, uko na manyumba, uko na uwezo na uwezo,
You have checking. You have houses. You have this and you have that.
lakini boga ya maisha.
But you are afraid of life.
Nchi hii hatutaiweza.
This country, we're not going to be able.
We peke closet na yala manguo, lakini moya hauzuji wake tena.
Your closet is full of clothes you don't even know.
Lakini boga ya maisha.
But you are afraid of life.
Maybe unakuwa tangu ulikuya hapa hauya lala njala.
Maybe since you come here, you have never slept hunger.
Labda siku mtumbo mnaruma. Mungu atuhurumie sana. Boga.
Afraid.
Boga ya kufa.
You are afraid of death.
Ndege ikipita tu yulu ya manjanja.
When a plane passes over the roof,
Mungu na mitume. Maana yake wote leo wamekuya hapa. Boga. Mnatumainia ufufuo.
are you witnessing the resurrection?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnatumainia ufufuo.
Do you depend on the resurrection?
Nikwambie neno moja.
Let me tell you one thing.
Siku zako, neno la Mungu zinasema hivi.
The word of God says this,
Siku zangu zilihesabiwa kabla sijazaliwa.
that my days are counted before I was born.
Siku yako Mungu alikutilia na mpaka wake,
That your day, God has put even a limit of it.
haitapita.
It's not going to pass.
Hakuna mtu anaweza kuiharakisha,
Nobody can make it come quickly, or even
au hakuna mtu anaweza kufunga mlango kama Mungu anafungua mlango.
nobody can close a door if God has opened that door.
Ndio maana wanafanyaka nguvu zao, hatapata kazi, hatafanya nini.
And that's why they tried their words. Hey, they'll not find a job. They will not do this.
Kesho yake wanasikia promotion, iko manager.
And then tomorrow they hear, oh, they got a promotion. They are now a manager.
Banasema tuangalie hii 2026, asema anayaza nyumba Kampala na Uganda nafasi nyingine.
They say, let's wait and see. Now this 2026, you say he bought houses in these different countries.
Mungu akifungula mlango hakuna anaweza kufunga, na Mungu akifunga hakuna anaweza kufungua.
When Jesus opened the door, nobody can close it. And when God closes, nobody can open it.
Tuwatumainie habari za ufufuo,
Let's depend on the resurrection.
tujue Mungu
And let's know God that Jesus was resurrected,
aliyefufuka, Mungu aliyefanya makao, Mungu mwenye kuwa hai.
that God himself is alive. He made places and nothing can be done.
Hakuna jambo linaweza kufanyika. Wamtumainiao Mungu ni kama mlima Sayuni, hautikisiki.
People who depend on God, they are like a mountain Zion that does not move.
Balozi bakuye, batu bakuchukie, batu baseme maneno, bafanye bakuye.
The witches come. People hate you. People will say things. Let do this and do that.
Wamtumainiao Mungu ni kama mlima Sayuni, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu,
Those who depend on God, they are like a mountain Zion. Like how mountains surround Jerusalem, that's how God will surround his people.
ndivyo Mungu anazunguka walio wake. Mungu anakuzunguka, Mungu anakuhifadhi, Mungu anakuprotege.
God surrounds you. God keeps you. God protects you.
Ulale uamke, utembee, si kwa mapenzi yako, Mungu anakulinda.
When you sleep and wake up, when you walk, it's not for your will, but God guides you. Amen.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Ndiyo maana tunasifia msalaba wa Yesu.
And that's why we praise the cross of Jesus.
Tunajua kile alichofanya.
We know what he did.
Sitaisahau siku hiyo niliokoka.
I will not forget the day that I was saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, amen, amen.
Neno ingine, kuachana na dunia.
Another word, to leave, to depart from the world, or to leave things of the world.
Kuachana na dunia.
To leave things of the world.
Watu walishakuwa na upendo ya dunia.
People love the world.
Dunia wanaibana.
They are holding on to the world.
Lakini neno la Mungu linasema mimi siangalie tena mambo ya dunia,
But the word of God says, and the word of God says, I don't look at the things of the world anymore.
na wala dunia hainiangalie mimi.
Or the world is not looking at me anymore.
Lakini kuna watu wangali wanashikamana na mambo ya dunia, mambo ya giza.
But there are people who continuously hold on things of the world, things of darkness.
Tunaendelea kutenda dhambi.
We are continuing sinning.
Hatuna tofauti na wapagani, hatuna tofauti na Waislamu.
We are not different from pagans. We are not different from Islam.
Hapa tukiwa kanisani,
Here when we're in church,
Utawaza hapa usiku tutaenda mbinguni sie wote.
You will think tonight we're all going to go to heaven.
Utawaza hakuna mwenye atabaki.
You will think nobody will stay.
Utaratibu kabisa kabisa ni wote.
Very gentle, very quiet.
Hata kusalimiana yenyewe iko na utaratibu.
Even greeting each other, it's very quietly.
Watu walisha kuwa na materme nyingine nyingine ya kusalimiana.
People have terms now of greeting each other.
Lakini kitu Yesu aliwaambia wanafunzi na wengine wote,
But what Jesus told his disciples and others,
aliwaambia mjitenge na chachu.
and he said, depart from
Jitengene na chachu.
it, depart from east.
Jitenge na chachu.
Depart from east.
Si mnakumbuka ile habari za mkate usiotiwa chachu?
And remember the story of the bread that doesn't have yeast.
Chachu
Yeast.
imekwisha kuingia kanisani.
He has entered the church.
Huku naona mtu alioana na mwingine wanakuwa miaka 40.
You see a person. They got married to somebody and they're 14 years.
Siku wanakorogana,
And just a simple quarrel.
mmoja anaenda kufanya mariage,
And now the other person goes and do another wedding.
mara nyingine ule pasteri mwenyewe alibariki ile ndoa ya kwanza,
The same pastor who blessed the first marriage, now they're marrying the second one.
anabariki na ndoa hiyo hiyo na ataanza kuangalia maverse, haujue kama nazitoa wapi.
And now they'll start looking. The verses, you don't know where they took it from.
Mujilinde na chachu.
Be careful with the East,
Mahubiri ya uongo ilishaingia.
that the false preaching has entered.
Mlishazoea kuona kila mtu yeyote anakuya mnatia kichwa hivi
You are so used to everybody comes, you give your head without looking.
bila kuchunguza, bila kujua kama huyo
Amen. Without looking this person, what kind of God they have.
ana Mungu gani. Unasikia tu mtu huyu, ulisikia habari zake.
You heard about this person.
Mjilinde na chachu,
Be careful with the East.
muachane na dunia, mjilinde na chachu, mjilinde na mambo mabaya.
Leave the world. Be careful with the East. Be careful with the bad things.
Mtu aliyeona msalaba hawezi kuwa na mambo hayo tena.
A person who have seen the cross can I have all these things?
Matumaini yetu
And our hope
ni ufufuo kwa Mungu.
is the resurrection of God.
Matumaini yetu ni kumuona Mungu.
Our hope is to see God.
Matumaini yetu ni kujua yale Yesu aliyoyafanya.
Our hope is to know what Jesus did.
Tunajisifia msalaba wa Yesu Kristo.
We are praising ourselves for the cross of Jesus Christ.
Mungu atubariki.
May the Lord bless us.
Amen.
Amen, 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 amen.